Mbele zaidi. Yeah, japo pia nashukuru support ya waandishi wa habari kwa kipindi chote walichoshikana na sisi. Tunashukuru juhudi za Mheshimiwa Rais kuboresha michezo. Tunashukuru viongozi wangu kwenye kamati ya ngumi akiwepo aliyekuwa Rais Mheshimiwa Joe pamoja na wengine kwa kutengeneza misingi mizuri ambayo inatufanya tuwe imara mpaka sasa, japo hawapo katika kamati lakini bado wapo kama washauri wetu.
Pambano hili limekuwa tofauti gani na lile la Tinapei la mwezi Desemba mwaka jana?
Tofauti ni kwamba mechi ya nilifanya promo nyingi, muda wa mazoezi nilipata mdogo kwa sababu tulikuwa tunatafuta sponsor. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri Tanga, Dar es Salaam kila wakati, nikawa nakosa muda wa kufanya mazoezi kwa wakati. Lakini hii nilidhamiria kabisa kuwa nafanya mazoezi nikafanya kitu.
Ndio maana uimara umeongezeka zaidi.
Yeah, ina maana hata kama kungekuwa na uwezekano wa kuongeza raundi 5 mbele nilikuwa na uwezo wa kusurvive kwa sababu ya ufiti niliokuwa nao.
Nini kinafuata baada ya hii?
Kuna pambano kubwa jingine litakuja la ubingwa wa dunia nadhani, lakini tusingependa kuweka wazi sasa kwa sababu bado mikakati inaendelea pamoja na wadhamini.
Umesema kwamba mabondia wa Afrika hapo awali kwamba wana ugumu sana. Kwa maana sasa unataka kuachana nao kupambana na mabondia kutoka nje.
Ano, ikitokea nafasi ya kucheza na bondi ya Afrika palipo na sababu tunaweza tukapigana, lakini lengo ni kufika mbele na mbali zaidi.
Ndoto yako imekabilia kutimia ile ya kusema kwamba unataka kuwa bondia namba 1 kutoka Tanzania.
Iko njiani kufika kweli, japo naamini wapo bora zaidi yangu, lakini iko njiani kutimia.
Nini unatakiwa kufanya uweze kufikia hapo?
Sponsor wawe wengi, mapambano yasipungue ili viwango viendelee kukua kila siku. Naamini kuna watu wengi wana uwezo, wakina Ibrahim Class, wakina nane, lakini kwa sababu hawapati nafasi za kucheza mapambano, lakini tukiwa tunacheza kama hivi wanapata hamasa na wao wanaonyesha michezo yao, inakuwa boxing inanyanyuka.
Asante sana.
Asante sana TBC1.
Okay. Oh.
I say I am not satisfied because we are having a plan of the game to knock Mwakinyo in round 8. But by my surprise, I see round 6 when Mwakinyo is tired, they switch off the electricity for 10 minutes. Why? You understand? I didn't feel it normal. I'm not happy about it. Because our strategy goes, we must give him pressure. We know that you aren't going to take pressure. But feel bad, you know? I'm sorry, I have to follow that man, okay? Thank you.